Na turejee sasa hapa nchini ambapo Tanzania imekuwa na ushirikiano wa karibu na mataifa mbalimbali ikiwemo Italia ambao wamekuwa wakishiriki katika masuala mbalimbali. Na tufahamu pia ikiwa tunaelekea mkutano wa kibiashara ambao unataraji kufanyika kati ya Italia pamoja na Tanzania wa masuala ya biashara na 12.
Kabisa Hilda, na tunafurahi sana kutembelewa na ugeni kutoka ubalozi wa Italia hapa nchini. Na tunaye hapa balozi mwenyewe, balozi wa Italia hapa nchini, Balozi Giuseppe Coppola, na ataniwia radhi pia kama nitashindwa kutamka sawa sawa jina lake linavyotamkwa, ya majina ya Kiitaliano haya. Lakini pia tutakuwa na Claudio Pasqualucci ambaye ni kamishna wa biashara kwenye taasisi ambayo inajulikana kama ICE, na yeye atazungumzia zaidi kuhusiana na jukwaa hilo la biashara ambalo ameliandaa wiki ijayo. Sasa mazungumzo haya tutayafanya kwa lugha ya Kiingereza na hivyo tutakuwa tunajitahidi kidogo kutoa ukalimani wa kimawasiliano ama tafsiri ya kimawasiliano ili uweze kuelewa kile ambacho tutakuwa tunazungumza kwa wale ambao sio wazungumzaji wa lugha ya Kiingereza, kwa sababu wao wenyewe wanazungumza Kiingereza. Your Excellency Ambassador Coppola, you're welcome. We're glad to have you in our program today.
Asante, asante sana. Thank you very much for hosting us today.
Karibu sana.
I'm sorry that my Swahili is absolutely non-existent for the time being, so thank you for having us.
No problem. I will be trying to make sense of what you'll be speaking by translating it into Swahili.
Thanks.
Yes, Claudio Pasqualucci, yeye ni commissioner wa biashara kutoka ICE. We're also glad to have you. I think you're going to tell us more about the business forum that you're going to have next week.
Correct. Good morning.
And more of a volume of trade between Tanzania and Italy.
That's correct. Good morning, everybody, and thank you very much for hosting us today in these beautiful studios.
Karibu sana.
Thank you.
Karibu sana.
Maybe we start with Your Excellency Ambassador. Would you kindly tell us about how Italy and Tanzania have been relating in various issues?
Yes, I think that we have excellent relationships, and actually Italy has established diplomatic relations with Tanzania since right in the beginning, December 61, so when Tanganyika got independence, actually, there was a formal communication establishment of the diplomatic relations. And so since the independence, actually, there's been a lot of contacts and a lot of collaboration in different sectors. Of course, up to the current times, and we have very strong relations and very, very excellent, I would say, diplomatic relations and bilateral relations. Just to give an example, just a few weeks ago, Prime Minister Meloni announced the inclusion of Tanzania in the group of countries of the Mattei Plan. Mattei Plan is a new plan that was launched by the Italian government last year of partnership initiatives with African partners and with African countries. So Tanzania has been formally included in the list of these countries that will benefit of this initiative.
Yeah, labda tuweke kidogo kwa Kiswahili kwa muhtasari tu. Mwenzangu Hilda hapa amemuuliza balozi namna ambavyo Tanzania na Italy zimekuwa zikihusiana, na balozi hapa amesema kwamba uhusiano huu umeanza tangu mwaka 1961, ambapo serikali za nchi hizi mbili ziliweka mazingira rasmi ya kuwa na uhusiano wa kidiplomasia ambao umekuwa imara mpaka wakati huu. Na hivi karibuni, kutoa mfano wa jinsi ambavyo tumekuwa karibu, ametolea mfano wa Mattei Partnership Mattei Plan
Plan.
Mpango
ambayo inahusisha nchi za Kiafrika ikiwemo Tanzania. Tanzania imejumuishwa katika miongoni mwa nchi ambazo zitakuwa kwenye mpango huo, bila shaka wa kuhakikisha kwamba nchi za Kiafrika zinashirikiana na Italia katika kufanya masuala mbalimbali ya kimaendeleo.
You've spoken about bilateral relations, but we've also seen the bilateral trade growing at a slower pace. What do you think could be the reason for this?
Actually, in the last years, the bilateral trade has been increasing. So in 2023, the figures were around 145 million euro of volume exported from Italy to Tanzania, and around 85, 90 million euros exported from Tanzania to Italy, and actually it's been increasing. There was a slight problem with the COVID period, of course, but I mean, international trade decreased in general everywhere. But since 2021, it's been increasing. Of course, our objective is to grow also in terms of economic relations and commercial relations. And I think that's a very, very important objective that we have. And it's one of the main objectives also that our Minister of Foreign Affairs, Tajani, is actually indicating in terms of really strengthening bonds and strengthening partnership in these sectors.
Mwenzangu amemuuliza kwamba inaonekana kwamba kumekuwa na kasi ndogo ya ukuaji wa uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na Italia, na balozi hapa amejibu kwa kusema kwamba wamekuwa wakijitahidi kuhakikisha kwamba kunakuwa na kasi ya ukuaji, na ametolea mfano kuhusiana na kiwango cha biashara ambapo nchi hizi mbili zimekuwa zikifanya euro milioni 145, lakini akasema kwamba katika kipindi cha uviko 19 kulikuwa kuna mazingira kidogo magumu ya kibiashara, lakini sasa hivi kasi imerejea, na akatolea pia mfano namna ambavyo waziri wao wa mambo ya nje amekuwa akifanya jitihada za kusukuma gurudumu hili mbele kuhakikisha kwamba kunakuwa na kasi ya ukuaji wa biashara na ushirikiano kati ya nchi hizi mbili.
You have been funding various projects here in Tanzania, and how far have you seen the significant growth, especially in the various sectors that you've been funding?
I think that, well, the Italian cooperation actually has a long tradition of presence in the country. Actually, by the way, this year we celebrate the 60th anniversary of the first bilateral agreement in the development cooperation sector that was signed here in Dar es Salaam in August 1965, so just at the beginning of the independence of Tanzania. Throughout the decades, actually, Italian cooperation has been funding a lot of projects. We are focusing now mainly on agriculture and health. And I've seen actually in the few months I've been here, some quite interesting initiatives being implemented with some very positive results. So, of course, health, in particular health with focusing on people with disabilities, which is often a more neglected sector everywhere in general. So, but also an interesting initiative that we've been funding is the Situation Room for Emergency Response in Dodoma with the UNDRR. So there are some very, very, very concrete initiatives that actually with positive results.
Sasa mwenzangu amemuuliza kuhusiana na miradi, namna ambavyo kumekuwa na mkono wa Italia katika miradi mbalimbali, na balozi hapa amejibu kwanza kwamba tunasherehekea mwaka huu tunasherehekea miaka 60 ya ushirikiano huo tangu mwaka 1965 kulipowekwa urasmi huo, na akasema kwamba wanajitahidi kusaidia kwenye miradi mbalimbali hasa ambayo inagusa sekta ya kilimo na sekta ya afya, hasa masuala ya emergency, masuala ya kurespond kwa dharura pale ambapo majanga yanatokea. Kwa mfano wamefanya hivyo huko Dodoma na maeneo mengine, na wanaendelea kufanya hasa katika sekta hizo mbili za kilimo pamoja na masuala ya afya.
No. Thank you, Your Excellency. I'll get back to you. Maybe we should hear a little bit from Claudio and from this trade sector. Yes. We've heard His Excellency speak briefly about it. How do you see the relations and the growth that comes with it?
Perfect. Thank you so much for this question. First of all, let me just tell you briefly what the Italian Trade Agency is. We are the government agency that acts under the umbrella of the Ministry of Foreign Affairs to promote international activities for Italian companies and promote them into the world international markets. So in this case, we are working very closely with Tanzania. Ambassador has recalled the Piano Mattei initiative, which is a broad initiative launched by the Italian government to facilitate the trade and cooperation relationship within Italy and several countries of Africa. Tanzania has been included recently in this plan, as well as other countries. We believe a lot in Tanzania and Tanzanian market. Already the figures are growing in the last years. Italian companies bring to Tanzania mainly technology, machinery, to enhance and to increase the level of production of local companies. And this is good. This is good also for Tanzanian companies, because by increasing the level of, for example, of food processing, just to give an example, Those products will become more competitive, more accessible, either to export to Europe and to Italy. For example, we are very much considering the opportunity to develop what we call strategic import. So we need to import for certain countries such as Tanzania commodities that our manufacturing and processing companies will use to develop their program. Yesterday, Ambassador was recalling that because of this, I would say, a certain lack of technological development in this country, Tanzania will export, for example, coffee seeds to third countries, and then those countries sell to Italy. So we aim to shorten this supply chain and make direct contacts with our country. So it's, sorry.
Thank you.
Sure. Yeah.
Yeah, sorry, too long, sorry.
Let me try to put it in
Thank you, Claudia. In
Sorry,
Swahili just a little
summary.
yeah, sorry.
bit.
Okay.
Mwenzangu amemuuliza kuhusiana na namna ambavyo biashara zimekuwa zikifanyika kati ya nchi hizi mbili, na yeye amezungumzia, kwa sababu ni eneo lake pia, amezungumzia kuhusiana na wakala wa biashara wa Italy, Italian Trade Agency, yeah, ambayo kazi yake kubwa ni kuimarisha biashara katika nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo Tanzania, na amesema wamekuwa wakifanya hivyo na wamekuwa wakiwezesha masuala ya uzalishaji, teknolojia, lakini ametolea mfano kwamba kwa mfano Tanzania imekuwa ikiuza mbegu za kahawa katika maeneo mbalimbali duniani na wao wakishazalisha wanakwenda kuuza Italia. Sasa wanasema moja kati ya vitu ambavyo kwa mfano wamekuwa wakivifanya hivi karibuni ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na kuwauza sasa direct kutoka Tanzania kuuza Italia na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo wamekuwa shirika hili ama wakala huo wa biashara wamekuwa wakirahisisha mazingira ya biashara kati ya Tanzania na Italia. Nafikiri sasa Hilda, na wewe utanisaidia na mimi nimuulize swali kuhusiana na eneo hilo la biashara. I want to ask a question on that area of trade. We have seen a number of examples in most of African countries. They have been exporting to Europe rather than how they actually they have been importing rather than how they export to European countries. What are you going to do to make sure that these countries, especially Tanzania, is increasing its capability to actually export rather than to import finished goods from Europe?
Well, especially if you refer to the product of agriculture, which is perhaps the main industry in this country. In Europe, the regulation is pretty, pretty complicated. So first of all, we need to comply with certain standards. And about this, I'm also happy to say that as we speak today, we are organizing, together with the embassy and our trade agency office, a training course for Tanzanian agricultures. It is called Lab Innova. Lab Innova is a program that takes place in Africa, in different countries, where we send our professional and explain and give a 1 week full course plus some visits in Italy, how to develop certain skills to be more competitive abroad. Also, let me mention, and I'm sure the ambassador would appreciate that, that this program, Lab Innova, is dedicated to our belated, very young and clever ambassador, Luca Attanasio, who passed away unfortunately during his mission in Congo a few years ago. So we launched this initiative to strengthen even more the relationships with Italy and in this case Tanzania, and help Tanzanian producers to be more competitive.
Mwenzangu Goodluck amemuuliza kamishna wa biashara hasa kuhusiana na nchi za Afrika kupokea zaidi bidhaa kuliko kusafirisha katika mataifa haya. Na zaidi amegusia kwamba zipo programu mbalimbali ambazo zinafanywa na Italia hapa nchini, ikiwemo programu ya mafunzo ambayo inawezesha pia watu mbalimbali kutoka hapa nchini ikiwemo wakulima hasa kupitia sekta ya kilimo ili waweze kuleta bidhaa ambazo zina vigezo, kwa sababu bidhaa nyingi ambazo zimekuwa zikihitajika ni zile ambazo zinakidhi vigezo, na mafunzo haya yanasaidia zaidi kuleta bidhaa hizo kufikia katika vigezo hivyo. Na hili ameeleza kuwa linafanyika moja ya sababu ikiwa ni pamoja na kuenzi mchango wa balozi ambaye alikuwa anafanya kazi zake kule Kongo aliyefariki, na ni miongoni mwa jitihada hizi ambazo zinafanywa na Italia hapa nchini Tanzania.
Kabisa. And I have a question to you, Your Excellency, about trade, about business, because Tanzania has been insisting on economic diplomacy. My question is on how easy Is it to sell goods in Italy, especially those which are locally produced?
I think that it's a work in progress. There are some goods that are already being sold absolutely with a lot of success, but I think there is a huge potential that could be developed. And as Dr. Pasqualucci was saying, our aim is to really work with the Tanzanian counterparts to build capacity in this sector and to use as much as possible that potential, because in some cases you either get Tanzanian products that are sold to Italy through other countries, or the quality can be improved and strengthened. And so that means that the value chain could be more beneficial for Tanzania. So our objective is really to work in that direction. And actually the objective of the business forum that we'll have next week is really to strengthen also capacities in that sector. And by the way, it's interesting talking about economic diplomacy, because we started 4 years ago with the business forum with Ambassador Kombo when he was the ambassador of Tanzania to Italy. So with the embassy of Tanzania in Rome and the embassy of Italy here, we started these business fora. And so exactly in the spirit of partnership and build capacity in that direction.
Thank you, Your Excellency. Kwa muktasari tu, balozi amezungumza na kufuatia swali la mwenzangu ambaye amemuuliza hasa kuhusiana na ukuaji wa diplomasia ya kiuchumi ikiwa ni moja kati ya vipaumbele vya Tanzania, na kwa upande wake ameeleza kuwa ameuliza kuwa ni rahisi kiasi gani hasa sisi Tanzania kusafirisha bidhaa kule, mfano Italia na kuuzika, lakini yeye amezungumza na kusema kuwa bado ni kitu ambacho kinafanyiwa kazi, kwa hivyo kiko katika mwendelezo wa kufanyiwa kazi, ikiwemo hizo programu ambazo zinafanywa hapa nchini na balozi ya Italia. Na moja ni kuelekea pia mkutano ambao unatarajia kufanyika, mkutano wa kibiashara, na amesema kuwa ni fursa kubwa, ni eneo ambalo pia lina fursa kubwa, lengo ikiwa ni kusaidia pia hasa kuleta huo ushirikiano na kukuza biashara hizi ambazo zinafanyika baina ya mataifa haya. And because Your Excellency, you spoke about this business forum that is coming up, maybe Claudio, could you tell us briefly about it?
Yes, this is a very important initiative. This is the fourth edition of the Tanzania Italian Business Forum. This time will be held here in Dar es Salaam at the Julius Nyerere Conference Center, which is a beautiful premises. The Business Forum, it's an important activity that the Ministry of Foreign Affairs, Italian Trade Agency, we organize with different countries in order to even more strengthen the relationships, both on the political level, institutional, and mostly important for our side at least, on the private sector level. We will have this year 50 companies coming from Italy, a huge response from Tanzanian counterparts, around 400 Tanzanian companies that are already registered to do B2B business meetings with Italian companies. If the other Tanzanian company would like to join, please come next week to the Julius Nyerere, Monday, Tuesday and Wednesday, 11 and 12. So we are ready to deploy all the technological know-how, all the capacity that Italian companies can provide. So maybe I stop here now.
Yeah, sure.
Yeah.
Mwenzangu amemuuliza kuhusiana na mkutano huo wa kibiashara ambao unafanyika wiki ijayo tarehe 11 na tarehe 12, na hapa kamishna wa biashara alikuwa anauelezea mkutano huo kwamba ni mkutano ambao unaandaliwa kwa ushirikiano kati ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Tanzania na shirika lao la biashara pamoja na ubalozi wa Italia hapa nchini. Itashirikisha makampuni takriban 50 kutoka Italia na makampuni 400 ya Tanzania yameshajiandikisha kushiriki katika mkutano huu, na yale makampuni ambayo bado hayajajiandikisha na yangetamani kuipata fursa hiyo, basi wanakaribishwa kufika pale Jumatatu, Jumanne kuanzia asubuhi kwa ajili ya kushiriki. Kwa hiyo bado nafasi ziko wazi, bado kuna fursa ya kufanya hivyo, na mkutano huu utafanyika katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere ama JNICC, Julius Nyerere International Convention Center.
Let me add a couple of more sentences.
Yeah, sure, sure.
Yes.
So the importance of the business forum is that We are focusing on some key sectors which are crucial for Tanzanian economy, and where we can deliver really the best supply chain from Italy. So we will be focusing on the agri-tech, of course. We'll be focusing on the blue economy, sustainable energy infrastructure, and health and medical sector. So it means that together with our Tanzanian counterparts, such as the TIC, Tasmanian Investment Center, of ZIPA from Zanzibar, we have individuated those key sectors where we believe that there is the largest share of opportunities to grow together. So this is my
Kabisa. Kamishna wa biashara ameeleza pia maeneo muhimu ambayo wanakwenda kuyatazama zaidi kwenye jukwaa la kibiashara, maeneo ya agri, teknolojia ya kilimo, lakini maeneo ya uchumi wa blue, blue economy, lakini pia maeneo ya masuala ya nishati ni miongoni mwa sekta muhimu ambazo wanakwenda kuzitazama katika mkutano huo ambao unafanyika hapo Julius Nyerere. So Your Excellencies, we are very glad to have you in our program today, and I think we'll give you 1 or 2 minutes each of you so that you can speak to the millions of Tanzanians who are watching you through Azam TV of what you would like to tell them, especially ahead of this business forum and about the bilateral relationship between Tanzania and Italy.
Yes, thank you very much. Maybe something I would like to add also on the forum, that there will also be a focus on energy. And actually, it's been a very successful summit, Africa Energy Summit here in Tanzania. So congratulations on Tanzania, but especially I think congratulations also to Her Excellency President Samia, who managed to collect all and to gather all these heads of state here. And Italy participated at a political level with our Vice Minister for Environment and Energy Security, just underlining the support of Italy in this sector. So there will also be some Italian companies working in this sector of the Business Forum. And we think that energy, and in particular renewable energy, have a huge potential for the country. And maybe a last thing, next week we will also launch an exhibition on the Italian design at the National Museum. It will be at the National Museum from the 11th to the 21st of February, and it's an exhibition on Italian design. So we encourage all the public to take advantage of this cultural event being organized by the Italian Embassy with the Italian Trade Agency and the National Museum of Tanzania. Thank you very much.
Balozi amezungumza, kwanza ametoa pongezi kwa mkutano wa nishati ambao ulifanyika hivi karibuni tu, na ametoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweka mkutano huo na kukutanisha pia viongozi kutoka maeneo mbalimbali hapa Afrika, Italia pia ikiwa ni miongoni mwa waliokuwa washiriki kupitia wizara yake. Lakini ameeleza kuwa kutakuwa na maonyesho ambayo yatafanyika pale katika National Museum,
Yeah, maktaba,
sio maktaba, makumbusho ya Taifa, naam, ambayo yataonyesha pia kuhusiana na design ama mitindo mbalimbali ya huko Italia hapa nchini na pamoja na tamaduni zao.
makumbusho ya Taifa. Ndio.
Kwa hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo pia watakuwa wanavifanya.
Kabisa kabisa.
Your word of thanks as we end this session.
First of all, let me thank you for this very interesting interview. We had the occasion to explain a little bit more what we are doing in these days. As Ambassador Coppola recalled, you will get a lot of Italy in the next coming weeks. And I hope the Tanzanian companies, the general public will appreciate the efforts we are doing to even strengthen the cooperation. For the Business Forum, again, if there is among the public companies that are willing to join, they're very welcome to join us next week. And again, I would like to reiterate the fact that being Tanzania included in the Mattei Plan, it means that we consider the relationship between Italy and Tanzania extremely strategic in this part of Africa. The country is a peaceful country, has a good infrastructure, has a good level of entrepreneurs which are able to work with international companies. I recall before the Labinova training program, we had 50 Tanzanian companies that from all over the country which we join here in Dar es Salaam to attend our initiative.
So we believe a lot in this country, and I think the relationship will be further pushed in the next coming years. And thank you very much again.
Yeah, asante sana. Amejibu hapo kuhusiana na wakati anazungumza neno lake la kushukuru, amesema anashukuru, lakini pia ameeleza kuhusiana na umuhimu wa mkutano ambao unakuja wiki ijayo, na amesisitiza kwamba kwa yale makampuni ambayo, kwa zile kampuni ambazo zinahitaji kuja kushiriki bado hawajajiandikisha, wanakaribishwa kuja kushiriki wiki ijayo. Na vile vile amesisitiza kuhusiana na Tanzania jinsi ilivyo, ni nchi yenye amani, nchi yenye miundombinu mizuri. Ameisifia Tanzania kiujumla na amesema kwamba wanatazamia kwamba kwa miaka ijayo uhusiano kati ya nchi hizi mbili utaendelea kuimarika.
Your Excellency, just a bonus question, if you would allow it, please. Tanzanians have a great passion for football.
Yeah.
And do you think it will be beneficial for Italy to invest more in Tanzanian football or for one of your major clubs such as AC Milan or Inter Milan to partner with the clubs that we have here like Simba, Yanga or Azam FC?
Yeah, sure.
That would be great. Actually, we're working a lot on sport diplomacy, what we call sport diplomacy. And actually, there is already a very active Juventus club here in Tanzania. I don't know if you're aware of this, but
Yes.
Yeah.
there is a very active Juventus club, and we are facilitating exchanges between Tanzania, so young children and teenagers from Tanzania. Actually, they traveled to Turin before Christmas, and they had a wonderful experience there. So our objective, of course, to work also on sports. And if I may add, we're actually thinking of working also on athletics, because you might not know that there is an Italian-Tanzanian boy who won a gold medal. He's a hurdler, so it's running with obstacles.
Yeah.
And he won a gold medal in June at the European Championship, Athletic Championship. And his name is Lorenzo Simonelli. His father is Italian, his mother is from Mwanza, and he was born in Dodoma.
Yeah.
So he's also Tanzanian. So our aim is to facilitate also supporting and strengthening capacity in the athletic sector, of course with football, but just to
Thank you.
Sure.
concentrate also on other sports.
And briefly to add on that, if you allow me, Your Excellency, Azam TV has been televising Italian Premier League, popularly known as Serie A. So I think you have been watching it through Azam TV, and if not, you have to watch it because you have been following what the AC Milan, what the Inter Milan and the rest have been doing in your Premier League.
Then you should.
Perfect.
Yeah, sure.
Thanks.
Thank you very much for coming and
Thank you so much.
Thank you very much for having us today.
thank you for letting us interview.
Thank you so much.
Thank you so much.
Asante sana. Asante.
Glad to have you.
Asante.
Thanks.
Kabisa kabisa. Na tumalizia sasa kabisa hapa. Hapa tunamaliza sasa kabisa.
Yeah.
Maanake neno la kushukuru limekuwa linaendelea.
Imekuwa refu.
Mwenzangu mwishoni hapa aliuliza kuhusiana na ushirikiano kwenye michezo na balozi hapa amejibu namna ambavyo Italia imekuwa ikishirikiana na Tanzania kwenye masuala ya michezo. Juventus wamekuwa hapa, wamekuwa wakiwekeza. Ni moja kati ya klabu maarufu kutoka kule Turin, Italia, lakini pia amezungumzia kuhusiana na Mtanzania Mwitaliano ambaye pia ana mama yake ni Mtanzania wa Mwanza na alizaliwa Dodoma. Amekuwa mmoja kati ya washindi wa medali za dhahabu kwenye michuano mikubwa ambayo imefanyika huko Ulaya.
As a Tanzanian.
Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba kumekuwa na ushirikiano mkubwa sana kwenye michezo. Lakini pia nikamkumbusha hapo kwamba sisi Azam TV tunarusha Serie A. Kwa hiyo nimuuliza kama anaangalia, na kama hawaangalii basi ni vizuri pia kuendelea kufuatilia. Tunakamilisha hivyo, tumekuwa na balozi hapa, balozi wa Italia nchini Tanzania. Tumezungumza mengi kuhusiana na ushirikiano kati ya nchi hizi mbili, maeneo ambayo wamekuwa wakiwekeza, wakitoa misaada, lakini kubwa zaidi ni mkutano wa biashara ambao unafanyika wiki ijayo tarehe 11 na tarehe 12 pale JNICC. Kampuni 50 kutoka Italia na kampuni zaidi ya 400 kutoka Tanzania zimeshajiandikisha, na ambazo pia bado hazijajiandikisha basi zinakaribishwa kushiriki katika fursa hiyo ya kibiashara ya kushirikiana na kampuni nyingine kutoka Italia. Balozi Giuseppe Coppola, balozi wa Italia nchini Tanzania, thank you very much for coming. Claudio Pasqualucci ambaye ni commissioner wa biashara ICE, wote hao wanatoka ubalozi wa Italia hapa nchini. Thank you so much, we are glad to have you.
Thank you so much. Asante.
Na ndivyo ambavyo tunakamilisha mazungumzo yetu, na tumejitahidi pia kukuwekea kwa lugha ya Kiswahili angalau kwa tafsiri ya kimawasiliano. Shukran, tutaendelea na mengine baada ya mapumziko.